Mabarabara nusu nusu ndo mkuje muwin mind zetu. Tunasema sahii tunawaangalia kwa hii financial bill. Kama mtaitwa kwa choo, mpatiwe pesa, muumize Mkenya. Ndo tunataka tujue Mkenya na pesa ni nini ya maana. Tuone, tunataka sahii tuone, maana sahii tunaona mnataka kuleta ati vitu vinataka sijui kututishatisha sisi.
Nataka kupiga propaganda Sara. Leo niko na propaganda. Naonanga ile ngurubu ya Olo na moto.
Tumesema kama Wakenya kwa kauli moja na sauti moja, mjaribu mpitishe hii financial bill.
Au uko kwa hiyo? Eh, niko kwa hiyo lakini sijaiandika kitu.
Hatutakubali, tumeshachoka na tumefika mwisho.
Naangaliaga. Lakini nasomanga
Tutazunguka mitaani, tutazunguka kila kona na kila pembe, na tutataka ukweli, tutataka ukweli, maana tumechoka. Haitakuwa kila mara maisha tu ni mateso, maisha ni kulia, maisha ni kulala njaa, maisha ni kutembea na viraka, maisha ni kutishiwa. Tumeshafika mwisho. Tunasema hivi, mimi ninaambia hata mbunge wangu kutoka kule Butula, jaribu pitisha hii financial bill.
Hebu nishikie hivi hata mimi nikimbie.
Ninaambia mbunge wangu kutoka Embakasi Central, jaribu pitisha hii financial bill. Tutaingia kwa mtaa na sahii hakuna kucheka, hakuna kucheka na hakuna kucheka. Ukiangalia manyumba zimebomolewa, watu wamekosa pa kulala. Ukiangalia enda kama Soweto, nyumba zimebomolewa. Wamama, niliangalia mama mwingine anasema yeye alikuwa hasola, amerudishwa kukua chokora, amebomolewa manyumba yote. Yeye sasa alikuwa hasla, lakini sasa amerudi kukua chokora. In another word, alikuwa landlady, sasa amerudi kukua ombaomba, amerudi kukua ombaomba. Yaani hii serikali haina huruma, hii serikali haina huruma na Mkenya. Hata mama mzee ambaye yeye amejitafutia hapo hapo ndo anapata unga yake, washabomoa nyumba yake, wanataka aende wapi? Hii kama mnataka kuturudisha manyumbani, naona hii ndo njia moja mnataka kutumia kuturudisha.
Ni kama kameacha.
Tunashindwa hizi affordable house zilikuwa zinajengewa nani?
Dem ndio ule kwa ile gari ya black. Gari ya black. Mbona akija maround huyo huyo.
Mbona wale wa Kenya wenye wamebomolewa manyumba, mbona hamjawapeleka hapo wakae?
Yeye amekimbia. Anataka kukua kama kimbia.
Mbona hizo nyumba kwani ni panya ndo zitaishi ndani?
Hata wewe unafaa uende na kona
Ni mende ndo zitaishi ndani? Ama ni nini inaendelea na taifa letu? Sisi tumefika mahali tunasema sasa imefika mwisho, tunasema tawe, hatutarudi nyuma. Mimi ninasema hivi, Mheshimiwa Gachagua ambaye ni naibu rais, ambaye tunakupenda na tunakuheshimu, ningetaka ushikane na gavana wa Trans Nzoia ambaye anajiita Natembeya, ambaye ni mchapakazi, ambaye yeye hatishwi ovyo ovyo, ambaye yeye ana sifa nyingi vile anafanyia watu wa Trans Nzoia, ambaye yeye hatingishwi.
Mimi mwenyewe siwezi kimbia kutoka hapa hadi hapa. Imeanza. Ndio ule nani?
Ningetaka mkuje mshikane na yeye.
Nani amejaribu?
Najua mkishashikana na yeye, Kenya iko mahali
Kijana wetu amejaribu pia.
Alafu pia anaenda speed ya juu.
inaenda. Kenya tutakuwa na matumaini.
Ule ni nani?
Kenya tutajua tuko na viongozi ambao wako na maono na wako wanatupeleka mahali.
Jaribu hapo. Hakuna kitu anajua.
Maana hii imefika mahali hatutaki mchezo sasa, hatutaki mchezo na hatutarudi nyuma.
Nashuku ni kama amepitia shortcut.
Kwa hivyo Wakenya, mimi ninasema tushikane pamoja.
Kalonzo Musyoka. Idwa nyeri bwana ne nyako idwa Kama unataka hii kitu nakununulia saa hii.
Ndio tuko katika hali ngumu, tuko kwa mlima, lakini Mungu anaona kilio chetu.
Sawa? Pesa iko.
Tushikane pamoja.
Pesa iko.
Unajua sisi kama wabunge wa mwananchi Jacaranda, sisi hatuwekwangi kwa mfuko.
Aje vitisho. We.
Sisi hatuwezi ongwa kama wabunge wale.
Huwezi kimbia kama mkale.
Sisi hatuongwi. Sisi ni wale tunasimamama na tunaongea ukweli.
Aka dem kako sawa. Unajua kameenda round mingi.
Sisi hakuna mwenye atakuja kutuambia nyamazeni.
Aka dem kako sawa.
Tutaongea kuhusu Kenya.
Na reduce.
Maana wabunge wetu wote wamekamatwa, wamewekwa kwa mfuko.
Nasikia aje mara moja. Na wewe Mkika ametoka 1 hour akiwa hapa.
Sisi ndo wabunge ambaye tumebaki kutetea taifa la Kenya. Na mimi nasema hivi, asanteni wa Kenya, na tushikane kwa pamoja na tuende mbele.
Tunamaliza maneno.